Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Ni taarifa ya kitu kinachoitwa COVID, corona. Lakini namba 2 hii si corona tena, kwa sababu ni virus mpya ambao wanamtengeneza kwa kutukubalisha sisi wa dunia ya tatu wanavyoitwa, wanavyoita wao na kutuita sisi kwamba tupo dunia ya tatu. Amena. Na huku wanapokuona dunia ya tatu kwa kukuzoofisha, wanajua ndiyo dunia ya kwanza yenye malighafi yote mazuri duniani. Kama ni dhahabu, ni dhahabu safi. Kama ni almasi, almasi safi. Kama ni ardhi, ni ardhi safi yenye rutuba. Na wanakuzoofisha uchukie jinsi ulivyo na kile ulicho nacho, wanakuita mtu wa dunia ya tatu, Mwarabu ya pili, mzungu dunia ya kwanza. Lakini nitawaambieni Waafrika, nyinyi mpo katika dunia ya kwanza. Amen, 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 amen. Mwanadamu aweza kukupimia yeye jinsi aweza kukupimia, lakini Mungu wa mbinguni anajua wewe ni nani na utakuwa nani na kwa nini amekufanya kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumzia kitu ambacho hakijachanua makucha yake, bado kimejificha, kinaitwa corona namba 2. Nalizungumzia corona namba 1, nikaambia watu Mungu anaishi na hatuwezi ogopa homa, mafua na kifua. Haleluya, hatuwezi, kwa sababu Mungu anaponya mambo makubwa. Iweje watumishi wanaojiita wana maupako makubwa waogope mafua, homa na kifua? Haingii akilini kwa mtu ambaye anaombea magonjwa makubwa yanapona, au mapepo tu ni masumbufu anayakemea yanamtoka mtu. Lakini nashangaa siku hizi pepo wa mwaka 2001 mpaka mwaka huu 2020 mtu anaye. Hapa hakuna upako, hakuna nguvu ya Mungu, hakuna kufunguliwa. Kama pepo yule yule wa mwaka jana atakuwa na mwaka huu. Na nini kinasababisha? Ni kwa sababu watu wanavuka kila mwaka na matatizo yao, na injili huja kwa kumaliza mifumo mibovu na njia mbovu watu walioizoea, kuwaletea mfumo halisi ambao kila mmoja akiufikiria anajiuliza, kwa nini sikujua neno hili mapema? Bwana Yesu asifiwe. Na walio wengi wanatamani kujua kweli, lakini kweli ni nani? Kwa sababu ili ujue kweli lazima uwe unamjua kweli. Amena. Ili uijue kweli lazima umjue kweli. Na watu wengi hawaijui kweli kwa sababu hawamjui kweli. Sijui mnaeleweka. Watu wengi hawaijui kweli kwa sababu hawamjui kweli. Na ukimjua kweli kisha ukamkubali yule kweli, basi ukweli utakukaa. Na ndiyo maana tunahangaika, tunatapatapa kila mara. Wenzetu wanaojiita wa dunia ya kwanza wanatengeneza mipango yao katika maabara zao kwa kuja kutujaribishia sisi. Lakini Mungu wa mbinguni amekataa majaribio yao ya miaka yote watakaoifanya kwa ajili yetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema, narudia, namaanisha haya yote wanaoyatengeneza kwa majaribio ya Afrika, Jehova Mungu wa mbinguni amesema hivi, kama ishivyo ndivyo alivyo, asema Bwana. Hakuna chochote watakachokijaribisha kwa ajili yetu kitakubalika. Kila watakachokipanga kitakuwa kimekataa. Na haya tena ninayoyatangaza yatakataa. Haleluya. Hii watakaoiita corona namba 2 itakataa kwa sababu namba 1 ilikataa. Na haikukataa kwa sababu tuna nguvu, lakini ilikataa kwa sababu Mungu yu upande wetu. Haleluya. Haikukataa Tanzania kwa sababu Watanzania wana akili kuliko wa Marekani. Hapana, ni kwa sababu ipo madhabahu ya Mungu ikiwa inasema hii corona Bwana anaifuta. Haleluya. Bwana anaiondoa, Bwana anaidumaza, Bwana anainyamazisha. Ipo kama haipo, lakini wanasema ipo, ila Mungu alishaifuta siku nyingi. Na wenyewe wanaona kampeni zimefeli.
Wanaandaa matrilioni ya fedha kwa vaccine ambao watapata faida kwetu sisi, ila vaccine hiyo hakuna sehemu watapata faida, watapata hasara. Nawaambieni ili msikie, mjue ya kwamba ninachowaambia kinakuja, bado hakijachanua. Walete propaganda kwamba hiki ni kikali kuliko korona yenyewe, na chenyewe watakachokipigia debe nimeshawapa dalili zake kabla hawajaanza kusema kwamba kuna korona namba 2. Naliwaambia dalili ya kwanza ni macho kuwasha, pili pua zinavuja, zinachuruzisha kamasi kama maji, tatu kikohozi wakati wa kulala, ukilala ndio kinaamka, nne kichwa kinauma na homa si kali sana. Na ukishasikia dalili ya kile kichwa ujue kwamba mwili wako umepambana vilivyo, kwa sababu mpaka ufikie kichwa kiume ujue mwili umepambana vilivyo. Hizo dalili naliwapeni mapema na kuambia Mungu wa mbinguni hawezi kuficha chochote, na anasema ni lazima wafunulie watu wake. Lakini nchi hii tuna wazee wa upako, tuna manabii, tuna makuhani, tuna manini wenye matamko ya kila mwaka. Hawana siri ya Mungu katika utaabishwaji uliopo duniani. Wanabaki wanatoa matamko kwa ajili ya shekeli, wanakusanya watu kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mbegu, kwa ajili ya zaka, zabihu na mengine mengi. Wanapobunibuni wenyewe, wanakusanya watu kwa ajili ya vipodozi, ninavyoviita mimi vipodozi vya nini? Vya upako, takataka za upako, wakiwa wanasema oh, ni nini? Ni vitendea kazi, ni nini? Zana za kiroho. Hawa ni wenda wazimu, na huu ni wazimu ulio ndani ya watu. Zana ya roho ni roho. Haleluya! Zana ya roho, narudia, ni roho, tena si roho mdogo, ni Roho Mtakatifu athibitishaye. Sikiliza zana za roho. Zana za roho ni habari ya dhambi, haki na hukumu. Ikiwa ni zana tatu hizo zipo ndani yako, ujue tayari una zana za roho, kwa sababu utaikataa dhambi, utapenda haki, utaepuka hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Na zana hizi hazitofua dafu katika hili wanalolisema korona namba 2, kwa sababu haliombe barakoa, haliombe umteulie mtu, haliombe mkoolee mtu. Hapana, kila moja linamhusu. Hakuna propaganda za kuambukizana, kwa sababu haiambukii kwa sababu nimekohoa karibu yako, nimepiga chafya karibu yako. Hapana, ni hali ya hewa ya asubuhi. Amena. Sumu hiyo inachanganyika na hali ile ya hewa asubuhi, wakati hewa safi imechujwa, wanadamu wanaipokea, ndiyo wanaipokea ile sumu, inaenda inafungua ule mrija mkubwa wa kupokea hewa safi kwenda katika mapafu yetu, unabaki kuwa wazi, kisha sumu ile inaanza amsha vichocheo mbalimbali ndani ya mwili. Ndiyo corona namba 2 ambao Russia leo wanaiita 117. Japani nao wataleta majina, kila watu watakuja na la kwao, lakini nawaambieni wakati ule msiogope. Amen, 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 amen. Kama viongozi wa Afrika wangekuwa tu na yani wapate tu akili ndogo ya kufikiri, tena akili ndogo tu, sio kubwa, kwa sababu wao ni watawala, inamaanisha wana akili kubwa, lakini angalau ya kimungu kidogo tu. Nasema angalau ya Mungu kidogo tu, sio ya kuongoza, kwa sababu uongozi watu huzaliwa nao. Amena. Uongozi umelikishwa na Mungu, uongozi hupewa, lakini akili ni chanzo cha maarifa, na chanzo cha maarifa kwanza ni kufanya nini? Ni kumcha Mungu. Basi angalau wawe na ucha Mungu kidogo tu, wataona hiki ninachokisema kama ni kitu ambacho ni cha ajabu. Afrika tuna vita vingi. Ukisema kolera inamaanisha mtu kala kinyesi cha mtu mwenzie. Amena, amena. Hili sio la maabara, hapana, ni transmission ya nzi watue juu ya kinyesi waje juu ya chakula, au maeneo kama mitaro hii ya maji taka, nzi wawe wengi, kisha wasambae mtaani kutua juu ya matunda, juu ya mboga mboga, juu ya vitu, watu wanapata nini? Kipindupindu. Hiyo sio Kwamba imezaliwa ndani ya maabara. Hiyo inazaliwa katika mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Malaria si virus ya kusema imezaliwa ndani ya maabara, yanazaliwa ndani ya mazingira yetu. Amena, amena. Kwamba tunaweza kufanya malaria yasiwepo kulingana na nini? Kuyaboresha mazingira yetu, kipindupindu kisiwepo, kuboresha tu mazingira yetu na kuua wadudu wanaonyanyua bakteria wale kuwafikisha kwa mwanadamu. Tupo pamoja? Kuna maradhi mengi ambayo yapo, pressure, BP na mengine mengi, maradhi ya moyo, hayo yapo kila siku tunayo. Lakini kuna maradhi mengine ambao ukiyafikiria huwezi kupata majibu yake, kama ambao wanasema HIV AIDS, lakini kirefu chake ni American Idea Destroy Sex, ndo kirefu chake. Na walibuni virus yule kwa kuzuia ongezeko la watu, wakajua ya kwamba wakiingiza vitu hivyo katika watu, watu wataogopa, kwa sababu kujamiana kutafanya nini? Kutapungua. Kisha wakatengeneza viwanda vya mipira ya salama ili mbegu zile za kiume zisiwe zinamfikia mwanamke kwa kurutubisha nini? Yai, kwa kupata watoto na ongezeko lisiwepo. Lakini ni nani aliyeleta ongezeko la watu duniani? Je, ni mzungu? Hapana, ni Mungu. Zaeni na kuongezeka mkaijaze nchi. Sio maneno ya mzungu, ni ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tupo pamoja? HIV ile ya kwanza ukiifikiria, mtu alikuwa akipatwa na kikohozi, mafua, homa, kisha anapata mvurugiko wa tumbo na kuanza kuharisha. Amina, amina. Vidonda vinatoka kinywani. Baada ya muda wakaangalia, hapana, wakasema tupoze makali kwa sababu hata inaanza kutufikia na sisi. Inamaanisha ikiwarudia wanapoza nini? Makali. Wakapoza makali, wakaleta ARV. Amena, amena, amena. Nayo ina kirefu chake. Wanakwambia leo unaweza kuwa na ukimwi lakini ukazaa. Inamaanisha makali yamefanya nini? Yamepungua. Tukaja na balaa lingine linaitwa nini? Ebola. Wanakwambia ni sumu itokanao na popo. China wamekula popo kwa miaka mingi. Tupo pamoja? Angola, maeneo ya Kabinda wanakula popo kwa miaka mingi. DRC Congo wanakula popo kwa miaka mingi. Haleluya. Lakini hapakuwa na sumu ile. Wakasema imetokana na monkey. Monkey kuanzia Afrika Magharibi yote kuja hadi Afrika ya Kati. Wanamla sokwe, wanamla monkey, wanamla ngedere, ni chakula. Wanakausha. Ukifika Senegal, Mali, ukifika Burkina Faso, ukifika Nigeria, Cote d'Ivoire, wote, ukifika Congo Brazzaville, ukifika Central Africa pale Bangui, ukiingia Congo Kinshasa, wote wanakula wanyama wale na wakuwa na nini? Na Ebola. Lakini Ebola ni virus ilizalika kwenye maabara ambao nayo itishe wanadamu na kuipima majaribio yake, wakaijaribisha Afrika. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya nyinyi kukaa kufikiria, muwe mnapokea, mnaweka uzito kwanza, sio tu nasema mnanisikiliza. Na Ebola ikaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio nchi ya kwanza kupokea Ebola. Amen, amen, amen. Ni ndani ya wilaya ya Ituri wakapata Ebola, ikasambaa ikasambaa, madaktari wenyewe wakaidhibiti, wakaitibu. Basi walivyoona wale wanatibu Ebola 1, wakaenda kutengeneza, wakafanya multiplication ya virus, wakampiga Afrika Magharibi. Uliona nchi za Afrika Magharibi Ebola inaua watu wengi. Uliza, ndiyo maana nimesema viongozi wa Afrika wakifikiria wenyewe kisha wajiulize, je, mbona hatujawahi kuona mgonjwa aliyekufa na Ebola? Hata kumdisplay kwenye TV tumuone, huwezi kumuona kwa sababu namna anavyogeuka hutaamini kama ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda madaktari wa kizungu nao wakaanza kuambukizwa. Mmoja alitoka akafika Marekani, wakaona hii ni balaa litasambaa kwa kasi duniani. Wamedhibiti, wamenyamazisha Ebola. Mipaka haikufungwa kwa ajili ya ukimwi. Ebola imekuja na ndiyo mbaya kuliko COVID-19. Ebola nawaambieni ni mbaya zaidi. Uliza Lakini WHO kwa sababu ni wanafiki hawawezi kutoa haya ninaowaambia, wakawaambia ndio anayoyasema huyu jamaa ni kweli. Hawawezi kutoa tathmini halisi ya Ebola. Bwana asifiwe. Mipaka haikufungwa, biashara ziliendelea, maisha yaliendelea, lakini kuna virus hatari kuliko tena hatari, kwa sababu ukiwa eneo lile, yule mtu amepatwa na Ebola anatoka damu mwili mzima, njia zote za hewa, kwenye vinyoleo, pozi za mwili zinatema damu. Yaani unaisha kwanza, kisha unamomonyoka, unameguka, unakuwa tu ni skeleton. Bwana asifiwe. Wakikuzika wanazika ni manyamanyama na skeleton yako, tena hawakuziki, wanakupiga acid, unayeyuka. Kile wanachoenda kuchuzika pale ni kama geresha, wanaweka kwenye mfuko, ni lile jivu limeunguzwa. Hiki si kitu hatari, ni kitu cha mchezo. Hatukufunga mipaka, hakuna lockdown, hatukuzuia mtu asiingie nchi ya watu. Ilikuwa tu una kadi ya nini? Ya yellow fever. Amen, amen. Wanakupima tu homa, wanaona huko safi, unavuka unaenda unakotaka kwenda. Hivi viongozi wa Afrika, nazungumza na viongozi kwanza wa Afrika, hivi walifikiria kitu hiki kwamba ni kitu cha mchezo? Ni kwa sababu walikuwa wanakitafutia njia, njia ikakataa. Haleluya! Njia ikafanya nini? Ikakataa. Na ilipokataa wamekinyamazisha. Mabwenyenye wa dunia wamekaa wanaangalia namna gani wanaweza tena kupata fedha kwetu, kwa sababu ukimwi si dili tena. Ebola imewaingiza shoti kwa tafiti zile za kimaabara, wameleta COVID-19 nayo imegoma. Haleluya! Tena nasema imegoma na itagoma na itazidi kugoma. Haleluya! Wale wanaojifungia ndani ni kwa sababu viongozi wao hawajakaa chini wafikirie hii COVID ni kitu gani? Ni homa, mafua na kikohozi. Kila eneo lolote la baridi ukiwa na mafua lazima yawe makali. Na Ulaya, China ni sehemu zile za baridi. Afrika yetu haina baridi kama wao. Inamaanisha sisi baridi ile ikitupata tunahitaji joto tu na miili yetu inajitosheleza. Ndiyo maana wakati wa COVID nilisema kabla hata hawajatangaza, ukipatwa hali hiyo, chukua mkaratusi, chemsha, chukua maji yake, kunywa ndani kama Vicks. Maji ya ule mti yakiwa ya moto ni kama umekunywa Vicks. Inamaanisha njia zako za hewa zitapata msaada wa haraka. Amen, amen. Ukijifukiza njia zote za mwili zitafunguliwa na hali hiyo inakutoka. Niliambia vijana wakakaa kimya. Naambia tangazeni tu jambo hili, watakuita, mtahojiana, kisha litafanyiwa majaribio. Baada ya muda, katika orodha, wizara nayo ikaorozesha. Burundi imefanya kazi nzuri ya mikaratusi yake ambao Mheshimiwa Nkurunziza alipanda kwa kampeni yake ya kudhibiti mmomonyoko. Watu wa Kigoma wanajua walikuwa wanaenda kuchukua mikaratusi wapi? Burundi. Amen, amen, amen. Wanashangaa mbona tunaishi, lakini sio wao wanatufanya tuishi nchi hii, ni Mungu. Naliwaambia kuna lockdown kabla hata mheshimiwa hajatangaza. Amen, amen. Nyinyi ni mashahidi waaminifu kwa sababu mlikuwepo na tulikuwa viwanja vya Sabasaba. Amen, amen. Nikasema makanisa hayatafungwa, labda kwa sababu sikutuma kwenye mitandao wasikie, lakini lile neno lililopo pale lilikuwa na ujumbe mkubwa, kwa sababu lile lililopo kwenye hall ya HOHITALO la kusema Mungu bado anaishi lilikuwa na ujumbe mpana kwa ajili ya COVID-19. Na hayo yote niliyowaambieni yalitokea, hayakutokea? Na nikawaambieni atasema mtawala kwamba hakuna lockdown, hakuna kufunga maeneo ya ibada. Alisema hakusema? Akasema. Bwana asifiwe. Haya nakoti maneno yangu mwenyewe ambayo Mungu akiwa anasema sema, sinaga wasiwasi kuyasema, nina uhakika na ninajiamini tena ninajielewa. Haleluya. Nikiwa nasema kama vile jambo halipo, kumbe ameshalipiga muhuri linaishi. Amen, amen, amen. Amen. Na hili ninalowatangazieni ameshawaambieni mapema na akawaambia si jambo la kutisha. Kinga na dawa, tiba kamili ni vitu viwili tu. Dunia isikie, watawala wasikie, wenye akili wasikie. Amen, amen, amen. Si jambo la mwanadamu hili ninalolitangaza, Na silitangaze kama mtu asiye na akili, nalitangaza kwa akili timamu, nalitangaza nikiwa najiamini, nikiwa ninasimama mbele ya madhabahu hii na wana wa Mungu wakiwa wananisikiliza, nami naipeleka taarifa ili msiishi kwa mashaka na hofu. Haleluya! Msiogope Tanzania, msiogope Afrika, walimwengu wasiogope jambo hili. Hata korona yenyewe kama bado unayo wewe kwako nchini kwako, ni jambo dogo tu la kumaliza takataka hiyo ya maabara za wenzetu. Na nitakapokuwa nimewaambia haya, naambia viongozi myalinde matango. Matango, Bwana majeshi asema hivi, kama vile nalivyomwambia Musa, miti hii itakuwa mboga kwa ajili yenu na miti hii itakuwa dawa kwa ajili yenu. Asema hivi, matango mawili kwa dozi na limao mbili, unavichemsha, uvisafishe tu, uchemshe kisha unywe na upate kamvuke, sauna, stima. Amen, amen. Uwe Mwafrika, uwe mzungu, uwe Mchina, ni kinga na ni tiba, na mpeni watoto wenu. Kesi hizi wazungu wenye uchu, wale wanataka kutawala, Bwana amezifuta. Haleluya. Amen, amen, amen. Chemsheni tu matango mawili mkichanganya na limao, kisha mnywe yakiwa ya moto, ile juisi ya moto, na mfanye ka stima, kamvuke, mjifukize wewe na watoto wako. Nyumba zima mnapata kamvuke. Mkitoka hapo kajasho kanawatoka asubuhi, jioni, kama ulishapata kikohozi kile, kwa kuwa kuna watu ambao wameshapitiwa na ile hali niliyoitangaza, wanajua ninachokizungumza ndani ya nyumba hii. Na nilitangaza mapema, kisha Bwana akathibitisha tu ndio hiki hapa, ili muwe mnajua ya kwamba sikosei na sitangaze kwa matamanio yangu. Sipo kama hawa wanaotangaza vipodozi na hamna kitu. Namtangaza Jehova aliye hai. Haleluya. Namtangaza Mungu anayeishi, namtangaza anayewasaidia watu wake, namtangaza anayepigania nchi isiteketee. Haleluya. Amen, amen. Viongozi wa Afrika, nawaombeni, hamasisheni kampeni hii nyumba kwa nyumba, watu wawe na matango. Kila anapoona dalili hizo, macho yakiwasha, chukua tu tango, chemsha na limao, safisha macho yako, mwasho ule unaondoka mara moja, si kwa neno la mwanadamu, bali ni kwa neno la Bwana. Amena. Ni chakula mnachokula kila siku, matango. Kwenye chipsi hamna tango, hakuna limao. Kwenye supu ya nini? Ya makongoro, ya ng'ombe, ya kuku, samaki, lazima mpate kalimao, si sawa? Lakini Bwana amekarudisha kuwa dawa na kinga na tiba kwenu nyinyi na watoto wenu. Hii itakapowafikia, kuna wajinga wengine watakuwa wakifikiria kwamba huyu anazungumza haya labda hajui. Ukitaka ufe na dhambi yako, kataa. Amena. Kwa sababu mzungu kitu anachokipigilia msumari ni hofu, kutupandikiza hofu. Lakini msiogope, mtaishi. Kama Bwana aishivyo ndivyo alivyo, mtaishi nyinyi na watoto wenu. Amena. Na hakuna uoga, mtu asiwatishe. Aliye na magonjwa hayo si ya kutishika, hata kwa maombi anapona. Watumishi wasiogope walio wa Mungu, lakini waongo nao itawaambukia. Na nyinyi kunyweni tu, mkione nawaambukia jamani, kunyweni tu matango na limao, msijikaushe. Hata viongozi msife, msife. Ukienda hospitali haiponi, inabadilisha tu mwelekeo, lakini kwa tango na limao muda wa siku 3 biashara imeisha. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Na ukisha kunywa dozi hiyo haiwezi tena kukurudia, umepona. Virus yule wa kuharibu mifumo ya hewa hawezi tena kukuingia. Hayo ni maneno ya Mungu amenipa mimi, sio mtu mwingine. Amena. Kabla dunia haijaingia kwenye misukosuko, Bwana ameshatetea nchi. Haleluya. Bwana ameshasimama. Oh, ametoa majibu, na majibu ndiyo hayo. Ukitaka utii, usipotaka ukafe na dhambi yako. Mimi naendelea kutangaza yaliyo ya Bwana, na wala sina hofu, sina mashaka, kwa sababu Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Na wazungu nao watajiazima ako kadawa ambako Bwana ametutangazia kalimao na tango, nao watachemsha, watakunywa, wanaona hey, ya tu ndo zitakuwa zinasikika. Hawatasema hii dawa, hii medicine, the medicine is from Africa. Is from God, is not Africa. Kwa sababu hakuna Mwafrika ambaye ameshaifanyia utafiti. Hakuna anayejua kwamba tango ina uchungu ndani yake. Ukimpa limao inaweka kale kaukali, inateketeza maradhi, malaria, inateketeza BP ndani yenu, inateketeza presha za kupanda na kushuka. Haleluya! Inateketeza hali ya moyo kutopokea damu vizuri, inatuliza mapigo ya moyo. Ile juisi moja tu. Ikiwa nimekaa mbele ya madhabahu hii namuuliza Mungu, hao watu wataponaje? Akaniambia usiogope. Na leo nawaambieni ili myasikie. Watakapoanza propaganda yao Tanzania, limeni. Haleluya. Afrika limeni. Haleluya. Nawaambia limeni, kwa sababu propaganda itakuwa kubwa, lakini kama Bwana aishivyo ndivyo alivyo. Ifikapo mwaka 2023 njaa itaipiga dunia kwa miaka 4 mfululizo. Oh, Afrika, ni wakati wenu wa kulima. Msipolima mtakuja kuyakumbuka haya maneno. Amen, amen. Na nyinyi mliokaa hapa msiangaze mimacho tu. Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu wangu ninayemwabudu, Jehova, o Bwana majeshi ndilo jina lake, Mungu mkuu aketie juu ya kiti cha enzi, mwenye mamlaka na uwezo na nguvu, asema msiangalie tu, tafuteni eneo na nyinyi mkalime kwa ajili yenu na watoto wenu. Haleluya, amen, amen. Zikusanyeni mbegu asili haraka, kwa sababu saa inakuja ifikapo 2022 ardhi itawekwa sumu. Haleluya, ili tukubaliane na matakwa yao. Lakini Jehova atanyesha mvua, sumu zote zitaondolewa. Haleluya, hakutokuwa sumu juu ya ardhi. Tutalima, tutavuna, kwa sababu ni Mungu wa mbinguni akisema inakuwa, si mwanadamu. Amen. Bwana asifiwe. Naambia viongozi wa Afrika warudi nyuma, wachunguze haya wasiyabebe kama wanavyoyaona, kwa sababu wale wanasema wana teknolojia kubwa. Sisi tujiamini. Haleluya. Tujiamini katika Mungu, tuwe na Mungu, kwa sababu amesema itakuwa, na naamini imekuwa. Haleluya. Hamtokufa nyinyi. Naliwaambia wakati watu wakivaa barakoa, nyinyi msiogope, endeleeni na shughuli zenu za maendeleo. Si ndivyo nilivyowaambia? Wakiwa wanahangaika, wewe piga kazi. Ukisikia mafua njoo, na watu waliona utukufu wa Mungu. Hatukutaka kutangaza, na hata mwenye korona, kama serikali inabisha, imlete tumpige maombi wa chini ya uangalizi wa wizara, waone kama mtu yule atabaki na korona. Mungu bado anaponya. Haleluya. Mungu bado anaishi. Mungu bado anaweza. Hakuna kauli ya mtu inaweza ikamnyamazisha Mungu. Hata wengine wote wakinyamaza, anasema tainua mawe yatapiga kelele. Bwana asifiwe. Hata watumishi wote wanaojulikana wakinyamaza, nyinyi msiojulikana mtaonekana, mtainuka, mtawaambia dunia. Watakuwa na mashaka kwa sababu hawatujui, lakini la Bwana linaishi, linawafuata. Haleluya. Watalisikia, watakuwa kama wanapuuzia, lakini baadaye watalikumbuka. Nyinyi tumieni matango haya mawili kama asema Bwana, na malimao mawili yachemsheni, wapeni watoto wenu, hata kama hawajaanza kupata hali ya kukohoa, sao ni kikohozi chenye usumbufu. Haleluya. Ni mafua yanachuruzika kama bomba la maji. Oh. Ni mwasho usioelezeka katika macho ya mwanadamu. Ni hewa kali inapita katika mifumo ya hewa ya pua na koromeo za mwanadamu. Na waambieni ili mjue ya kwamba saa ya hatari inaisogelea dunia, lakini msiogope, kwa kuwa Mungu wetu anaishi. Haleluya. Mungu wetu anaishi, na akiwa anaishi na nyinyi mtaishi. Kama Mungu amekufa basi mtakufa, lakini yeye ni wa milele. Haleluya. Yeye ni leo, jana na hata milele, na ndiyo maana hawaachi nyinyi kufa. Amen. Toka korona ianze hatuna mashaka, na nchi hii haitokuwa na mashaka, haito lockdown, haitosema kama kuna mabadiliko, tutaendeleza maisha haya haya. Lakini nashauri Mheshimiwa Rais, hamasisha kilimo. Oh, lima wakati Unafika ambao watakuja hata kutafuta chakula ndani ya nchi hii. Najua watajiuliza huyu ni nani, lakini mimi ni sauti ya mtu aliaye katika maeneo haya, katika mkoa huu, katika mji huu, katika bara la Afrika, nikiwa nawaambia ya Mungu. Haleluya. Amen, amen, amen. Siwaambie mbegu, siwaambie maji, siwaambie punda, siwaambie chumvi, siwaambie chupi ya upako. Nawaambia yaliyo ya Mungu, na haya siyo ya upako. Amen. Hayo matango siyo ya upako, watu wasiyageuze ya upako. Sio limao za upako. Hapana. Ukitamka tu ni vya upako havikusaidii. Jua ya kwamba hili Mungu ameliachia kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Ni chakula. Sumu huua sumu. Na ukishachanganya limao kwa kuvichemsha na tango, watapima wataona kama ni sumu, lakini ni sumu inaua sumu. Ndivyo Mungu alivyoniambia. Nawaambieni ili msiogope mkajiulize itakuwaje. Hili si la kusema oh, usikae pembeni ya mtu. Hapana, amini mkewe, amini watoto wako, amini jirani yako, kwa sababu ni janga la kila mtu. Haliangalii kwamba nimekuambukiza na niambukiza. Hapana, lipo katika mazingira ya mifumo ya hewa yetu. Lakini kitakachotusaidia ndicho Mungu amesema, njia rahisi. Si kila mtu anaweza kanunua matango. Kila mtu anaweza kanunua limao. Nendeni mkafanye hivyo, mtaishi. Waafrika wenzetu popote mlipo, hiyo ni taarifa njema, ni habari njema ya kumaliza kashikashi zinazokuja kutaka kutugeuza watumwa katika nchi zetu. Katika bara hili zuri Mungu ametupa limejaa bedola na vito shohama. Haleluya! Dhahabu yake ni safi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Ardhi yenye rutuba tena safi, hewa safi na salama. Ikiingiliwa na sumu, Bwana anaitibu kwa sumu, lakini sumu yenyewe ni chakula unachokula. Amen, amen. Ni kile ulichokizoea. Mungu aende nje ya mazingira ya mwanadamu, anapita ndani ya mazingira. Mimi nilikuwa nikimwomba Bwana, najiuliza hili litapita pitaje? Akaniambia usiogope, waambie watu wangu, ikiwa watasikia ama hawatasikia, wewe sema nao, lakini nitawaoneshe. Na wengine wameshatumia tumia humu humu ndani, si sawa jamani? Wameona. Mmeona hamjaona? Amena. Mmeona? Walimwengu wajue Mungu wetu anaishi. Haleluya. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26, utagundua ya kwamba kuna mambo mengi Mungu ameyaorodhesha pale wakati watu wanapomsikia. Na alikuwa akiambia Israel, kwa sababu Israel ni mfano wa watu wanaomcha Bwana na watu wanaomwasi Bwana. Amen, amen. Yaani lile taifa limesimama kwa mfano wa wacha Mungu na waasi Mungu. Na akiwa analizungumzia Israel, ni ili kila mmoja anapokuwa akisikia maneno anayoyazungumzia kwa ajili ya Israel ajue ya kwamba yanaweza yakapata na taifa lako. Lakini anapotuambia tutii, tufanye nini? Tutii. Ni lazima tumtii yeye aliye na siri ya pumzi ya mwanadamu, si mzungu. Mzungu mwenyewe ana haha, kansa zinamtafuna. Amena. Magonjwa naye yanamtafuna. Ndio maana kwake kuna hospitali. Tena ametumia gharama kuwekeza vitu vya kisasa vyenye ubora, lakini bado anakufa kwa sababu siri ya uhai ana Mungu mwenyewe. Amen, amen, amen. Siri ya nini? Ya uhai anayo Mungu mwenyewe, na siri ya afya ya mwanadamu anayo Mungu mwenyewe, kwa sababu afya ya mwanadamu haipo katika nyama, ipo katika mfupa. Jina la Bwana libarikiwe. Afya ya mwanadamu haipo katika nyama hizi tunazoziona, ipo katika mifupa. Mifupa ikianza kuzoofika na kuanza kukosa ubora, ndipo afya ya mwanadamu inaanza kuzoofika. Lakini mifupa ambayo ni skeleton ya mwanadamu ikiwa bora na hai nzima, kila siku mwanadamu huyu ni hai, ni mzima, mwenye afya. Amen, amen, amen. Nawaambieni haya ili saa inaposogelea dunia msiogope, msitetemeke, msisikilize porojo za propaganda za nchi za magharibi na kwingineko. Wanataka kuwadunga vichipu ndani yenu. Hizo vaccine zao si salama kwetu. Kwa wanaume wote hakuna hata mwanaume anaweza tena akadunga mimba. Kwa wanawake hakuna ambaye anaweza kurutubisha yai la kupata mtoto. Hii ni propaganda tu, bado hawajaonesha ni nini. Tukatae kwa watoto wetu. Haleluya. Hatutakufa, Vilisimama, havikuua watu wote. Japan ilipigwa bomu la nuclear Hiroshima na Nagasaki, lakini watu wote hawakufa. Na haya wanaoyafanya Mungu amesha yafuta. Hatutokufa, tutaishi tukatangaze matendo makuu ya Mungu. Haleluya, amen, amen. Nchi hii, nchi hii, nchi hii, nchi hii, mkitii mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi, nasema. Lakini msipotii vile vile ni shauri yenu, ila nawaambieni nyinyi po salama. Amen, amen. Kwa taarifa hii ya corona namba 2 mpo salama, kwa sababu dawa ya namba 1 ni ile ile na inapiga na namba 2. Kisha sikiliza habari hii. Hii itakapokuwa imefeli, wanaleta virus mwingine. Ukienda chooni utakunya damu tu, lakini kama umeshakunywa kitu hiki ninachokuambia, Mungu amesema, virus yoyote yule anayezalishwa na mwanadamu hatoingie mwilini kwako akafanya kazi. Na wanadamu wote watakapokuwa wakinywa watakuwa wanashangaa, wanajiuliza hiki ni kitu gani? Ndani ya tango, Mungu asema hivi, ule uchungu utakaokuwa ukisikika wakati unakunywa tango lile na hiyo limao, ndani yake mna uchungu fulani. Ule uchungu unapoingia kwenye system ya damu unaimarisha mifumo ya upambanaji na vile ambavyo polisi ya mwili haiwezi jua kupambana. Ule uchungu unapitia mle kuua kila chembe chembe hai ambazo zinazoitwa virus. Ni wadudu wadogo, nao wakiwa wanatafuta wanaona kama ni kitu fulani, wakimeza tu wanakufa, haijalishi wamezalishwa kwenye maabara wala wapi. Hao wanaopita kwenye mfumo wa hewa ni sumu, na hilo linakuwa limeondoa sumu hii. Kwa watu wazima, kwa vijana, kwa watu wote, inapunguza mapigo mabaya ya moyo. Amena. Mungu akisema cha kwake huwa anasema, na mimi simpingi, huwa nafurahia kwa sababu nikitangaza la Mungu huwa najisikia nimejaa, nikiwa mzito kabisa, mwenye kilo milioni 300 uzito, na natembea na uzito huo. Amen. Msiogope. Mwaka huu tulisema ni mwaka wa kuwa mimi kuwa mimi, wewe kuwa wewe, kisha namba 1 inakaa kwetu. Amen. Moja haijawahi kukaa chini na nyinyi hamtakaa chini kwa mwaka huu eti naumwa pressure, naumwa vidonda vya tumbo, ninaumwa COVID. Hakuna cha COVID. Babake COVID yupo Marekani na Italy. Afrika hakutokuwa na COVID. Kama viongozi watanisikia, wa Kenya wasikie, wa Kongo wasikie, wa Burundi, wa Rwanda, Nigeria, Somalia, Ethiopia, nchi zote, Morocco, Tunisia, Misri. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mali wasikie, Senegal, Cote d'Ivoire wasikie, Central Africa wasikie. Amen, amen, amen. Southern Africa, Malawi wasikie, Zimbabwe wasikie. Naona wameanza lockdown. Dawa ndio hiyo Mungu amewapeni. Hamtaendelea kuwafungia watu wa Mungu ndani. Wapeni tu matango, fanyeni kampeni, mwagawie matango mawili mawili au mwagawie hata kumi kumi, kwa sababu watachemsha kila siku. Wanywe wao na watoto wao, waendelee na kazi zao. Hakuna COVID wala babake COVID mbele za Mungu. Mkiogopa mkafe na dhambi. Amen, amen, amen. Kwa sababu hammchi Mungu, lazima mfe na dhambi. Mnamwogopa nani? Mzungu. Mzungu sio Mungu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Nikiwa nazungumza vitu hivyo, najua ninachokizungumza.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.